Mama. Kipekee sana kabla sijaanza yale mambo yetu rasmi rasmi, manake leo toka naingia hapa mgeni rasmi rasmi. Mimi huwa napenda kwa kawaida kawaida. Na nimshukuru sana mchungaji kwa utambulisho wake wa utangulizi, na kama alivyosema ni kweli mimi huku UDOM sio mgeni. Hata yule alikuwa amejipanga kunipokea, sijui kama ulianza kunitafuta ukakuta tu nishafika, kwa sababu mimi ni mwenzenu, mimi ni dada yenu, na huwa nafurahi kuwa pamoja na ninyi. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa nafasi ya mkurugenzi wa rasilimali watu na utawala kwenye Wizara ya Maliasili na Utalii, ile wizara yetu pendwa ya Royal Tour. Nadhani nikisema hivyo mnaelewa haraka zaidi. Na mkisikia Ngorongoro kwenda kutalii, huko ndio tulipo. Na tunatamani kila mmoja afurahie uumbaji wa Mungu kwa kwenda kuona, akimsifu Mungu, lakini akifurahia kazi ambayo serikali inafanya ya kutunza rasilimali kwa ajili yetu sisi na vizazi vijavyo. Pamoja nami leo nilitarajia kuwa na rafiki zangu na ndugu zangu takribani watano, lakini kwa sababu ya majukumu mbalimbali hapa na pale, wengine wamelazimika kutangulia kwenye hiyo safari ndefu pasta ameieleza, lakini wengine wamepata dharura hawakuweza kufika, lakini kwa sababu tayari walionyesha utayari wa kufika na wana salamu zao wamenituma, napenda niwatambulishe mahali hapa. Lakini nimtambulishe kwenu mdogo wangu ambaye ni mwanafunzi mwenzenu, anaitwa Hawa Ngenzi. Yeye ni kama sehemu ya familia yangu, ni mdogo wangu kabisa. Anawakilisha wenzie wengi, yuko pamoja nami pale nyuma. Lakini walioniona siku za nyuma wamezoea kuniona naongozana na kijana mdogo mmoja hivi anaitwa Ronald. Yeye ameshiriki na wenzake kambini, sikuwa naye leo. Kaka zake wako form 2 wamebaki shuleni. Kwa hiyo ni mama kweli kweli wa vijana watatu. Na hao marafiki niliowataja, naomba niwataje. Wa kwanza ni Dr. Kohi Edward, yeye ni mkurugenzi wa utafiti na mafunzo wa wizara yetu ya Maliasili na Utalii. Alikuwa tayari kuungana pamoja nami na salamu zake ninazo, wakati ukifika nitatoa. Lakini nina dada yangu kipenzi anaitwa Joyce Nyandinda, amekuwa na dharura leo, angekuja pamoja nami. Nina kaka yangu anaitwa Festo Mwaipaja, pia ilikuwa tuwe naye. Nina kaka yangu mwingine anaitwa James Sando. Aliahidi kuja lakini nafikiri naye ratiba zimekuwa tight. Aliniambia angekuja wakati tukiendelea, lakini ameshindwa kutujoin ingawa salamu zake ninazo. Lakini nitakuwa mchoyo wa fadhila au ni mtu nisiyejali kama sitawatambua wadogo zangu wawili wapendwa sana. Najua wanajijua, wanajua kwamba nawapenda. Naanza na Mgeta Kurujila. Ingawa tumekutana hapa, lakini mimi naomba niwaambie hawa ni wadogo zangu. Wanaweza kuwa warefu kuliko mimi, lakini ni wadogo zangu, tuko nao Dodoma Kati pale kanisani. Ninawapenda sana, wanampenda Mungu, wanajitoa kwa kazi yake. Nimefurahi kuwaona mahali hapa. Lakini Dr. Nyemaga, naomba na wewe nitambue uwepo wako. Huyu ni mdogo wangu, nampenda sana pia, na wanajitoa sana kwa kazi ya Mungu. Bila kutumia muda mwingi sana kwenye eneo hilo, kwa sababu mimi nawapenda watu, alafu mimi ni mkurugenzi wa rasilimali watu, kwa hiyo watu ndio kazi yangu. Ninafurahi sana kuwa katika hadhara hii leo nikiwa mgeni rasmi kwenye mahafali ya TUCASA UDOM. Nimesikia the Giant Zone. Mko vizuri. Mko vizuri. Ni vizuri kuweka vitu vio vikubwa vikubwa. UDOM hongereni sana. Kiukweli sio rahisi sana ukiangalia UDOM kwa namna mtawanyiko ulivyo na namna ninyi mlivyojipanga kukua pamoja ili mfanye kazi ya Mungu kwa ukubwa. Mungu atukuzwe kwa hilo kwa ajili yenu. Labda kwa kuanza, ninapenda kurespond kidogo kwenye risala kwa sababu nilikuwa na ya kwangu ya kusema, lakini baada ya risala kawaida kuna mambo unayakuta kwenye risala na lazima niseme kuhusu haya. La pili, baada ya kufurahia hiyo Giant Zone yenu, Niseme tu mmejua kujitofautisha, na hiyo ndio siri ya mafanikio kwenye maisha. Mchungaji kwenye ubiri lake lote alikuwa anaonyesha namna gani ukijitofautisha unapata zaidi. Kwa hiyo hiyo tembeeni nayo, msiache hiyo doa. Lakini nilihuzunika kidogo niliposikia kwamba wanachama jumla ni 1364 lakini walio hai ni 700 na zaidi. Hao wengine wako wapi? Swali ndio nilikuwa najiuliza. Kwa nini wenzetu labda tulianza nao ndio maana tuna hiyo namba, lakini jinsi siku zinavyoenda sijui ndio makundi chuoni au ndio kupata kampani nyingine mbaya mbaya zimewapoteza, sijui. Kwa hiyo mimi hili niliache kwenu kama challenge. Ukiona umefika na mwenzio hapa alafu humuoni akienda na wewe, ikuume na uweke mipango ya kuhakikisha huyu mwenzio mlioingia naye mnafika pamoja. Kwa hiyo uongozi wa wanafunzi pamoja na uongozi wa kanisa, muone namna gani tutawarudisha zizini hawa wenzetu ambao hawako hai, kwa sababu sioni kama ni salama sana kuwa nje ya umoja huu. Kingine, nimefurahia sana kwamba mnafanya uinjilisti na ndio kazi kubwa ambayo wanaojiita Wakristo wameitiwa. Lakini ni vizuri sana kwenye kumbukumbu zetu na taarifa zetu tuonyeshe ni kwa kiasi gani tumefanikiwa. Tulipofanya uinjilisti kwenye maeneo fulani na fulani, tulifanikiwa kuongoa roho kadhaa, na hao tuliowaongoa wanaendeleaje? Nafikiri itapendeza zaidi na hata sisi tutafurahi kuona kwamba juhudi ambazo tunazifanya zinazaa matunda ambayo unaweza ukamueleza mwingine, sio kwa lengo la kujisifu, lakini kwa lengo la kumshukuru Mungu kwa makuu anayoyatenda. Lakini kuna jingine la watu wa Saiv kukosa sehemu ya kuabudia. Najaribu kuwaza tu, ukiwa huna sehemu ya utulivu ya kuabudu hali inakuwaje? Lakini mmetoa shukrani kwa chuo kwa namna ambavyo anawezesha kupata maeneo kwa maeneo mengine. Ninatamani tufanye kitu tuwe kama yule mmoja aliyeenda kushukuru katika wale 10. Aliposhukuru alipata na kitu zaidi. Kushukuru ni ombi lingine. Tupeleke shukrani zetu kwenye uongozi wa chuo rasmi kabisa, tukishukuru kwa namna tunavyopata support, kila tunachopewa support hapa chuoni, lakini hiyo iwe ombi kwamba pamoja na support tunayopata tutashukuru sana kama tutafanikiwa kupata sehemu ya kuabudu. Kwenye hili naweza kutoa ahadi, mkiandika hiyo barua yenu mtakapoipeleka nitaomba kopi na mimi najua nitapita wapi kuomba msaada. Lakini upande wa miradi niwape pongezi na hongera sana kwa kufikiri mbali, kwa sababu bila kuwa na fedha mambo mengi hayaendi. Mmefikiri mambo makubwa ya muda mrefu na mfupi, na nimefurahia kwamba mmeweza kufanya kitu na kukusanya fedha kwa ajili ya bajaji. Ila nimeona kama tumekuwa wavivu au wachoyo, kwa sababu nafikiri mlianza kuchanga 2021 kama nilifuatilia vizuri, na sasa ni 2023 tumechanga milioni 7. Najaribu kuwaza tu tunatumia bando kiasi gani, tuna have fun kiasi gani, tunatumiaje fedha kwenye starehe zetu. Mwanangu anasemaga kurelax, sio kurelax, yeye anasema kurelax. Tunatumia kiasi gani? Kwa sababu ukipiga hesabu za haraka haraka kuna fedha ambayo unaona mtu atatoa chini ya shilingi 10,000 kama kila mtu katika wale niliowaona kwenye idadi atawiwa kutoa kumtolea Mungu aliyetujalia uhai, hakika tungefikia lengo hili mapema. Kwa hiyo naitoa tu kama changamoto, kila mmoja anaposikia kuhusu miradi hii ambayo lengo lake ni kufanya uinjilisti na kusaidiana sisi kwa sisi, ahusike kikamilifu. Na dhani kutakuwa na muda maalum kwa ajili ya changizo. Itakapofika tutaona ni namna gani tunapata milioni 2 na zaidi, kwa sababu siku na 45, siku na 45 inahitajika. Kwa hiyo leo sawa, inaweza kuwa target ilikuwa milioni 2, lakini zikipatikana zaidi sio mbaya, kwa sababu itakuwa tumeanza kuweka kwa ajili ya mradi wetu huo mkubwa. Na hii ilikuwa ni katika kurespondi risala, na sasa niseme tu kidogo yale nilikuwa nimepanga kusema na ninyi ndugu zangu.
Kwanza niwaambie tu kwamba hata mimi niliwahi kuwa mwanafunzi wakati fulani, na siku ya mahafali kama hii ya leo, ndugu viongozi mlioko meza kuu, mchungaji na viongozi wa serikali ya wanafunzi, nadhani joto la graduation kila mtu huwa analifahamu. Kwanza unaona tu, sijui kama hakuna mwingine ambaye anafaidi kuliko wewe ambaye una graduate siku hiyo. Mimi nilianza graduation zile ndogo zile za primary sijui nini, zina amsha amsha zake, lakini huku juu huku unajua tayari unajiona wewe ni mtu fulani hivi, unaona maisha, yani umeshaanza kutengeneza njia yako hivi. Basi siku hiyo unaiona siku ya pekee sana. Ilikuwa mwaka 2005, sijui wengi mlikuwa darasa la kwanza A au wengine mlikuwa mjazaliwa. Nikiwaangalia hapa mchungaji, walio wengi nadhani walikuwa bado hawajajua dunia inakwendaje, lakini hakika ilikuwa siku ya furaha sana, na ni siku ambayo wakati fulani unaweza usitamani watu waongee sana, tutumie muda mchache tuondoke zetu kwenda kujipanga na maisha. Lakini ni kwa kiasi gani nilikuwa nafahamu huko niendako kuna nini, maisha yanataka tufanye nini, familia inatutegemea kwa kiasi gani, na unapokuwa Mkristo, Mwadventista, Msabato, kanisa linakutegemea kama kijana kwa kiasi gani. Wengi wetu tulikuwa hatufahamu vizuri, lakini kwa sababu walikuwepo waliotutangulia, tulipata miongozo na ikatusaidia kufika tulikofika.